Mjomba, tunaweza tukaendelea na burudani taratibu wakati tukimsubiri Mheshimiwa Rais kwa ajili ya mapokezi.
Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, ningekuoa maliwe, ningekuoa dada, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Pesa zasumbua roho yangu, pesa zasumbua roho yangu, ningekuoa maliwe, ningekuoa dada, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika, nashindwa na mali sina we,
Au mwananchi akifika hapa ana uwezo wa kulipa huduma zote za serikali zinazolipwa kupitia control number. Akiwa na sarafu anatumbukiza hapa, akiwa na noti anatumbukiza hapa, analipia huduma zake zote anamaliza. Akiwa na kadi anaingiza hapa, inampa choice ya benki yake ambayo amejisajili na anaweza kuingia any bank, anaweza kalipia.
Any bank. Okay.
Lakini huduma ya pili, mashine hii pia inapokea deposit na withdraw.
Okay.
Akiwa na sarafu anatumbukiza hapa, akiwa na fedha taslimu anatumbukiza hapa baada ya kuweka kadi yake yoyote. Lakini huduma ya tatu, mashine hii inafanya huduma za bureau de change, ina change yenyewe. Akiwa na kadi yoyote ya benki anaingiza hapa, mashine inamtambua yeye ni nani, nchi yoyote aliyotoka, afu inamruhusu kuendelea na taratibu za kuweka hela anayotaka kuchange. Akiwa na sarafu atatumbukiza, akiwa na fedha taslimu atatumbukiza, mashine itampa change yake hapa, kama ni fedha za note, lakini kama ni sarafu itamtolea hapa.
Okay. Okay.
Ukiachilia upande huu wa huduma za kifedha, mashine hii tumeiweka pia itumike kuwa posta ambayo itamhudumia mwananchi huduma zote za posta masaa 24. Kwa hiyo ana uwezo wa kupata huduma zetu za kiposta akiwa hapa na jengo hili pasipo kuingia kaunti. Anaweza akafuatilia mzigo akajua uko wapi aliotuma. Anaweza akaingia kwenye duka letu mtandao akanunua na akauza bidhaa yoyote ndani na nje ya nchi. Na huduma nyingine zinaendelea kuwepo. Lengo letu, mashine hizi ndio posta ijayo tunaiweka karibu na wananchi ili wahudumiwe wakiwa muda wote wanaotaka mahali walipo. Mwaka 25 26 tumepanga chini ya uongozi wa wizara yetu na msajili wa hazina, mikoa yote tuwe tumeziweka mashine. Karibu sana.
Asante sana. Hongereni sana.
Asante sana
Ongeza thamani ya jengo Tanzania kuja.
Eh.
Mheshimiwa Rais.
Hamjambo mabinti.
Mheshimiwa, tutatoa maelezo kwa
Okay.
Mheshimiwa Rais, tumeandaa slide fupi chache sana za kukueleza mageuzi ya posta yako ya Tanzania ambayo tumeamua kuyafanya ili kuakisi jengo hili kuwa makao makuu ya Tanzania. Kwa ufupi, Mheshimiwa Rais, safari ya posta ya Tanzania ilianza mwaka 94 baada ya kuachana na pacha wetu TTCL.
Yes.
Uliponiteua kwa makusudi kabisa, nilikaa na wizara yetu na ofisi ya msajili wa hazina, tukaamua kwa pamoja kutengeneza mwelekeo mpya wa posta yetu ya kidijitali kupitia mpango mkakati wetu huo wa 8 ambayo itatoa huduma zake kidijitali. Focus yetu digitalization of post for business development. Baada ya mkakati huu kuridhiwa, tulikuwa na vipaumbele kadhaa, vichache vikubwa kati ya hivyo viko 8. Cha kwanza, tuliamua kwamba tu automate process zetu zote za ndani, alafu huduma zetu zote tuzipeleke nje. Mwananchi awe na uwezo wa kuhudumiwa kupitia simu yake ya mkononi. Kwa tumetengeneza application inaitwa Posta Kiganjani ambayo inapatikana App Store, inapatikana Google Play. Mwananchi leo ana uwezo wa kupata huduma zetu akiwa popote pale masaa 24 kwa kutumia Posta Kiganjani. Akiweka hii kwenye simu yake, ana uwezo wa kutrack mzigo wake uko wapi bila kutuuliza sisi, na akajua uko hatua gani, kama uko njiani, umefika ofisini au uko wapi, na anapokea message kupitia simu yake ya mkononi. Lakini ana uwezo wa kuomba sanduku physical na akalipia kila kitu akiwa nyumbani kwake. Lakini kingine, Umoja wa Posta Duniani umetupa kibali cha kutambua namba ya simu kuwa anwani yako. Kwa hiyo badala ya PO box sio lazima uwe na funguo. Anasajili tu, anapata anwani ya kidijitali ambayo namba yake ya simu ndio anwani yake. Lakini kingine, ana uwezo wa kufuatilia taarifa za mkataba wake wa upangaji akiwa nyumbani kwake. Na mwisho anaweza akanunua chochote kile kupitia duka letu la mtandao akiwa na simu yake ya mkononi popote pale alipo. Lakini kipaumbele chetu cha pili, tunakushukuru kwa operation ya anwani za makazi. Tuliona tu add value kwenye ile operation. Kupitia mfumo wa anwani za makazi, kuna mfumo tunauongeza ambao tunataka utusaidie kumonitor logistic yote ya nchi yetu ili kuhakikisha tuna deliver nyumbani kwa mwananchi kwa kutumia anwani ile. Kwa tunatengeneza mfumo unaitwa delivery map ambao tutatumia bodaboda, bajaji, private sector, sio tu magari yetu. Yeyote yule akishajisajili kwenye mfumo huu, request ikitoka yoyote ataiona. Posta master aliyeko jirani ana allocate gari au pikipiki au bajaji ili kwamba tusaidiane na private sector katika kusafirisha. Lakini priority yetu nyingine ni vituo vya huduma pamoja.
Mheshimiwa Rais, tuliona kwamba serikali huduma zake zote, kwa sababu hili shirika limetapakaa nchi nzima, tuna uwezo wa kuhudumia wananchi kupitia vituo vya huduma pamoja. Tumeanza vichache, hawa ni wananchi wanahudumiwa kwenye kituo chetu cha Dar es Salaam na wanapata huduma zote kama unavyoona NHIF, BRELA, NIDA, RITA, uhamiaji, polisi, all of them, passport, kila kitu kinafanyika hapo. Sasa tulisema tutekeleze hii kama ilivyo kwenye ilani ya uchaguzi kifungu 103C ili wananchi wasihangaike ambiwe nenda NIDA rudi, nenda RITA rudi. Hapana, kama wengine wanavyofanya kwenye nchi zingine.
Na kutupunguzia sisi gharama za ofisi zote hizi kutaka ofisi za kanda na wilaya.
Kabisa Mheshimiwa Rais, kabisa.
Eh. Mm.
Lingine priority yetu ni kujenga maghala ya uhifadhi maalum kwa ajili ya biashara mtandao, na Mheshimiwa Rais tukushukuru kwa kweli kwa namna ulivyolibeba hili.
Mm.
Tunakushukuru kwa support yako kubwa. Kwa sasa na kimsingi kama inavyoonekana tunataka kujenga haya ili tuweze kuimonita ule mnyororo mzima kutoka shambani, kutoka baharini, kutoka ziwani, ili aliyeko Amsterdam ale walau embe la kutoka Tabora next day. Na status ambayo tunayo sasa hivi Mheshimiwa Rais, kwanza maeneo ambayo tunataka kujenga hayo maghala karibu na bandari kwa ajili ya usafirishaji wa bandari na airport tumeshayathibitisha. Wenzetu wamekubali NSSF kutoa hekta 25 kwa ajili ya mradi na mamlaka ya viwanja vya ndege kutoa hekta 17 kwa ajili ya project. Yameshathibitishwa, ni taratibu ambazo tunaendelea nazo kupitia makatibu wakuu. Lakini pia taarifa ya mwisho ya upembuzi yakinifu imepokelewa kutoka kwa mshauri mwelekezi. Kamati ya kitaifa inafanya maboresho ya mwisho. Tunatarajia mwezi wa 9 huu tunapeleka kwa makatibu wakuu kisha mawaziri wezeshi, kwa sababu tuna kamati hizo kwa ajili ya pamoja. VTM ndio hiyo ambayo nimekueleza, na yenyewe tunataka iwe sehemu ya kipaumbele chetu. Kingine ni masanduku ya mtaani ya parcel ya kidijitali ambayo yatasapoti hii virtual teller machine.
Mhm. Mm.
Nyuma ya virtual teller machine kutakuwa na e-lockers. Mwananchi atakuja pale, kutakuwa kuna mzani wake, mashine inapima yenyewe kama mizani ya kidijitali hii ambayo tumeiweka hapo. Ukiweka parcel yenyewe inatuma kilograms kwenye mfumo. Kwa hiyo atajaza particulars, mzigo ule unaenda wapi, alafu mashine itafunguka, itamwambia nenda locker namba 20, ingiza parcel yako. Sisi tutapata message kwamba locker namba 20 imepokea item inayoenda Mwanza.
Okay.
Delivery officer ataenda Taipei, ataenda na yeye ataideliver kwenye parcel locker nyingine, ili wananchi mizigo yao muda wote wanaojisikia wao wapokee, lakini wakati huo huo tuwasafirishie.
Mm. Mhm.
Ingine ni bima ambayo tunafanya. Mheshimiwa Rais, tunatoa bima, tumezindua bima yetu yenyewe inaitwa Posta Insurance Broker kwa ajili ya kutoa bima mbalimbali ambazo tunazitoa na za NIC, ZIC, Jubilee na mwisho, Mheshimiwa Rais, tumedhamiria kuhakikisha huduma zetu zote tunazicertify katika mamlaka zote za ubora. Tumeanza na ISO, tumemaliza process zote, tumebaki internal audit na external audit, watupe cheti. Tuna Umoja wa Posta Duniani pia certification na usalama. Lengo la kuyafanya haya ni kuhakikisha kwamba Tanzania, Posta ya Tanzania inakuwa ni mfano katika bara la Afrika.
Safi sana.
Mheshimiwa Rais, kwa sasa kwenye Umoja wa Posta Duniani tunazo nafasi kubwa tatu ambazo tunazo kutokana na heshima uliotupa na mageuzi tunayoyafanya. Huyu dada anaitwa Aicha Nangawe. Yeye ni mkuu wa kituo cha Umoja wa Posta Duniani kinachosapoti mifumo ya Umoja wa Posta Duniani ukanda wa Afrika kwa nchi zote zinazoongea Kiingereza. Ni Mtanzania, ni mtumishi na memba wa management wa kwanza.
Okay.
Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya Umoja wa Posta Duniani inayoshughulikia masuala ya e-commerce. Ni mkurugenzi wangu wa biashara wa idara ya biashara mtandao, na yeye anaongoza vikao vyake kule duniani, na huyu pembeni ni mkurugenzi mkuu wa Umoja wa Posta Duniani.
Mm. Okay. Okay.
Huyu kijana wa kushoto hapa, wa kulia kwangu, ni mchumi, ni mtumishi wa shirika la Posta Tanzania ambaye ni mratibu wa ofisi ya miradi ya Umoja wa Posta Duniani ukanda wa Afrika Mashariki.
Mhm.
Ofisi hizi zote tulizozitaja ziko kwetu na tunashukuru kwa heshima uliyotupa pamoja na Umoja wa Posta Duniani. Bodi, management na watumishi tunakushukuru sana.
Mheshimiwa Rais, tuko tayari kuelekea jukwaani.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais.
Hongera sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Tumemaliza ziara yetu Mheshimiwa Rais. Kwa siku sasa tunaomba tuende jukwaani kwa ajili ya sasa. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante.
Jiandae sasa kwa ajili ya mapokezi baada ya kukagua na kupata maelezo kutoka kwa Posta Master.
Ziara ya amani imetusaidia.
Pia katika eneo za mjumba.
Naomba kwa heshima na taadhima wote tuinuke sasa. Wote tuinuke, bendera juu, bendera juu, bendera juu. Peperusha bendera. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili sasa. Arusha oye! PAPU oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera. Haya, asante mjomba. Asante, asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi na wananchi wenzangu, Mheshimiwa Rais, naomba sasa tujiandae kwa heshima ya wimbo wa taifa wa Afrika Mashariki na wa Afrika, Brass Band.
Naomba tushangilie kwa makofi mengi. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! PAPU oye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba tuketi tukae. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa viongozi wa PAPU na UPU, Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, nitambue viongozi wote mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upo hapa kwa ajili ya hafla ya ufunguzi wa jengo la makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika PAPU. Kauli mbiu kuhamasisha mabadiliko ya sekta ya posta Afrika ili kuimarisha uchumi wa kisasa wa kidigitali. Mheshimiwa Rais, naomba kwa ridhaa yako, kabla hatujaendelea, tuwakaribishe viongozi wetu wa dini kwa ajili ya dua na sala fupi. Kwa kuanza, nikuombe Shehe wa Mkoa wa Arusha, Sheikh Shabani Juma Abdallah, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, usogee kwa ajili ya dua fupi. Shehe, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina lako ewe Mwenyezi Mungu mlezi wetu mwenye rehma, kwa unyenyekevu tumeinua mikono yetu kwako. Tunakuomba udumishe umoja wetu huu wa posta zetu. Ewe Mola wetu mtukufu, upe nguvu umoja huu ili tuweze kuijenga Afrika yenye imara, yenye uwezo wa kubuni miradi yenyewe ya kujitegemea na kupambana na changamoto zozote ambazo zinaweza zikatokea. Ewe Mola wetu wa haki, tunakushukuru kwa leo hii kufikia lengo hili la kuzinduliwa jengo hili ambalo ni fahari kwa Afrika yetu. Ni fahari na ni alama kwetu sisi ya umoja wa Afrika. Ya Rab, ewe Mola wetu wa haki, tunakuomba umuhifadhi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, umpe nguvu na maono mazuri katika kuliendesha taifa letu. Wape viongozi wake wote na wasaidizi wake ili waweze kulitumikia taifa hili na kulielekeza kwenye mustakabali ulio mwema. Tunakuomba ewe Mola wetu wa haki mtukufu, wajalie marais wetu wote wa Afrika na uwawezeshe, uwafanye wapate nguvu ya kuweza kutuelekeza kwenye mema tunayoyakusudia. Ewe Mola wetu wa haki, tunakuomba uibariki Tanzania na uibariki Afrika. Amin.
Asante na kuomba sasa Baba Askofu Solomon Yakobo Masangwa kutoka CCT usogee kwa ajili ya sala fupi. Karibu Baba Askofu.
Kitabu cha Esta mlango wa 8 mstari wa 10. Akaandika kwa jina la mfalme Ahasuero na kutia muhuri kwa pete ya mfalme. Akazipeleka barua kwa matarishi, wamepanda farasi, wamepanda wanyama wepesi sana waliotumika kwa huduma ya mfalme, ndio waliozaliwa katika zizi la mfalme. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutupa bara zuri la Afrika, bara lenye utajiri mwingi. Na Mungu tunakushukuru kwa viongozi wa bara la Afrika na hususan Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyeji wa shughuli za leo, Umbariki ili atuongoze katika nchi yetu, na Mungu bara hili la Afrika lipate kustawi. Tunaombea umoja wa Posta Afrika na umoja wa Afrika kwa ujumla wake. Naomba kwa ajili ya uchumi ambao utahusishwa pia na umoja wa Posta Afrika ili uchumi wetu uweze kuimarika katika bara hili zuri uliotupa. Ubariki jumuiya yetu ya Afrika Mashariki, ubariki Tanzania, ubariki mkoa wetu wa Arusha. Na Mungu tunakuomba pia kwa ajili ya afya zetu na vikundi mbalimbali ambavyo vinahusika na uchumi katika bara letu la Afrika, uibariki kwa wingi. Tusaidie pia tutumie muda uliotupa vizuri, kwa sababu muda pia unahusika na wakati unahusika kwa kuimarishwa kwa uchumi wetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Asante na kuomba Padri Dr. Juvenalis Wenga kutoka TEC na wewe usogee kwa ajili ya sala fupi. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nasoma katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya 27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Baba Mungu Mwenyezi wa milele, muumba wa mbingu na dunia, tunakushukuru kwa zawadi ya nchi yetu ya Tanzania na bara letu la Afrika. Tunakushukuru kwa zawadi ya uongozi katika nchi yetu na katika bara letu la Afrika. Tunakushukuru kwa zawadi ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake na viongozi wengine wa Afrika. Tunakushukuru kwa zawadi ya Watanzania na majirani wetu wote wanaotuzunguka. Na tunakushukuru kwa zawadi ya amani, utulivu na mshikamano katika bara letu la Afrika. Tunakuomba uzidi kuimarisha zawadi hizi, tunu hizi msingi, yani amani, utulivu na mshikamano, ili viwaletee Watanzania na Waafrika wote mazingira mazuri ya maendeleo ya kweli na ustawi katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tunaomba Mungu tukio hili la leo lianze nawe na likamilike nawe kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Asante, tuwapongeze kwa makofi mengi sana viongozi wetu wa dini. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya sala na dua kutoka kwa viongozi wetu wa dini, naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Bwana Mohamed Abdullah kwa ajili ya utambulisho na salamu fupi za ukaribisho. Tumkaribishe kwa makofi mengi Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali mliopo hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ninaomba kukutambulisha hadhara iliyopo mbele yako kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, naomba kukutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Mbunge, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Rais, vile vile naomba kukutambulisha uwepo wa Mheshimiwa John Mongella, Mkuu wa Mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Rais, pia naomba kukutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Profesa Elisante Ole Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama anayemwakilisha Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kukutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Suleiman Moshi Kakoso, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu pamoja na wajumbe wa kamati yote waliopo hapa. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kukutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Augustine Kole Vuma, makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Mondli Gungubule, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia za Kidigitali kutoka Jamhuri ya Afrika Kusini. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Moses Kunkuyu Kalongashawa, Waziri wa Habari na Masuala ya Kidigitali kutoka Jamhuri ya Malawi. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Wolia Sayawah Dunah, Waziri wa Posta na Mawasiliano kutoka Liberia. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Dr. Chris Baryomunsi, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia kutoka Jamhuri ya Uganda. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa Anamringi Macha, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, pamoja na viongozi wote na wanachama wa chama waliopo hapa. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda, Biashara wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Mhandisi Kundo Andrea Mathew, Mbunge, Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, pamoja na Dr. Steven Kirushwa, Naibu Waziri wa Madini. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa waheshimiwa wabunge wote waliopo hapa pamoja na viongozi wakiongozwa na Mrisho Gambo, mbunge mwenyeji. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Dr. Biaula Chirume, Katibu Mkuu Wizara ya Teknolojia ya Habari ya Mawasiliano kutoka Zimbabwe, ambaye anamwakilisha mwenyekiti wa mkutano wa PAPU. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa waheshimiwa makatibu wakuu wote waliopo hapa kutoka nchi wanachama ya PAPU. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Iman Aboud, Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa Mheshimiwa Joseph Ntakirutimana, Spika wa Bunge la Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa waheshimiwa mabalozi na wanadiplomasia wote waliopo hapa. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa naibu makatibu wakuu wote waliopo hapa wakiongozwa na naibu katibu mkuu mwenyeji Bwana Celestine Kakele. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa wakuu wa wilaya wote waliopo hapa. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa manaibu makatibu tawala wa wilaya zote waliopo hapa. Mheshimiwa Rais, pia vile vile naomba kutambulisha uwepo wa wenye viti wa halmashauri pamoja na madiwani wote waliopo hapa. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa wakurugenzi wa halmashauri wote waliopo hapa. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Bwana Mashiko Metoki, Katibu Mkuu wa Umoja wa Posta Duniani. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Bi Sandra Tishobonge, Mwenyekiti wa Baraza la Utawala la Umoja wa Posta Afrika. Pia Mheshimiwa Rais, naomba kutambulisha uwepo wa Bi Jessica Hope Sengoba, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Posta Afrika. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Dr. Jabir Bakari Kuwe, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa Bwana Makras Bondo, Posta Master Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa wenyeviti wa bodi zote zilizopo chini ya wizara hii. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa wakurugenzi watendaji wa wakuu wa mashirika ya posta pamoja na wakurugenzi wakuu wa mamlaka za udhibiti wote waliopo hapa. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa management ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa wawakilishi wa taasisi zote zilizopo chini ya Umoja wa Afrika. Pia naomba kutambulisha uwepo wa wakuu wa vyuo vyote waliopo hapa. Pia Mheshimiwa Rais, naomba kutambulisha uwepo wa mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa viongozi wa dini. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa wazee maarufu waliopo hapa. Mheshimiwa Rais, pia naomba kutambulisha uwepo wa waandishi wa habari pamoja na vyombo vya habari vyote vilivyopo hapa. Pia Mheshimiwa Rais, naomba kutambulisha uwepo wa wasanii wetu waliopo hapa. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, naomba kutambulisha uwepo wa wananchi wa jiji la Arusha pamoja na Watanzania wote wa duniani wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. Mheshimiwa Rais, itifaki imezingatiwa, naomba kuwasilisha.
Tumpongeze kwa makofi mengi Katibu Mkuu kwa utambulisho huo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tupo Arusha, naomba uridhie tupate salamu kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella. Kwa heshima na taadhima, karibu Arusha oye! Arusha oye! Tuna bahati tumepata jengo zuri sana Arusha. Kwa mkoa karibu.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Dr. Khalid Mohamed, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Ashatu Kijaji, Waziri wetu wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Jerry Silaa, Waziri wetu wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Nitambue uwepo wa Profesa Ole Gabriel, mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Nitambue wenye viti wa kamati za Bunge, waheshimiwa wabunge. Nitambue wakuu wa taasisi mbalimbali za kimataifa na kitaifa, waheshimiwa washiriki wa mkutano huu mkuu wa Umoja wa Posta Afrika. Mheshimiwa Rais, kwanza ni kukaribisha sana Arusha, lakini niseme tu kwamba mkoa uko salama, lakini nipongeze sana kwa juhudi zako binafsi Mheshimiwa Rais kwa maamuzi haya ya kushirikiana na Umoja wa Posta Afrika kufanya uwekezaji huu. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo taarifa kule ulikopita zimesema, jengo hili sasa ndio litakuwa refu zaidi katika mkoa wetu, lakini sio kuwa refu tu, lakini la kisasa sana. Tunalo jengo lingine la Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro la ghorofa 16 Lakini hili sasa kwenye juhudi zile za kuvutia utalii wa mikutano na matukio, hili ni la kisasa zaidi, lina kumbi za kisasa za mikutano zenye viwango vya kimataifa, na sisi tunajua ni katika juhudi zako za kuhakikisha kwamba utalii na nchi yetu inafunguka kwa ajili ya uwekezaji na kusukuma uchumi wa nchi yetu na bara la Afrika. Lakini niseme tu Mheshimiwa Rais, katika kuboresha miundombinu ya mkoa wa Arusha, si hili tu linalofanyika. Unafanya mambo mengine mengi, miundombinu ya barabara, ya elimu, ya afya na hata viwanja vya ndege. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi wana Arusha tunathamini sana kazi unayofanya. Nichukue fursa hii sasa kukushukuru sana na kuwakaribisha wote Arusha, na ninatumaini mtafurahia uwepo wenu Arusha. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante sana mwenyeji wetu mkuu wa mkoa wa Arusha. Tuongeze tena makofi mengi. Haya. Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kubwa sasa kumkaribisha mkurugenzi mkuu wa Umoja wa Posta Duniani Bwana Masahiko Metoki. Karibu. Makofi mengi, tumlete kwa makofi mengi sana.
Your Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania. Honorable Nape Moses Nnauye, Minister of Information, Communication and Information Technology of Tanzania. Dr. Sibund Chief Moyo, PAPU Secretary General. Head of Respective Unions, Honorable my dear Ministers, distinguished delegates, dear friends, it is a great honor and pleasure for me to mark the inauguration of the PAPU Tower in Arusha. To the guest of honor, Your Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, I would like to express my heartfelt gratitude for your government's commitment to this building project, as well as to the development of the postal sector in Africa. The contribution by the government of Tanzania to this facility and your personal presence at this inauguration are testimony to your support to PAPU and the postal network in Africa. For the record, Your Excellency, I personally attended the laying of the foundation stones of this building on 18th January 2020. From a single stone, just 3.5 years ago, here is the majestic building that I have been told is the tallest structure in the city. Your Excellency, the PAPU building will house the UPU's regional office for Eastern Africa. I wish to express my sincere gratitude to Your Excellency and to your government through Tanzania Post Corporation for graciously agreeing to host the UPU regional office here in your city. I also extend my thanks to PAPU's leadership and member countries for providing space for our regional office in this new building. The UPU is also supporting the installation of the PAPU ICT Capacity Building Center within the building with an initial contribution of 100,000 Swiss francs to equip the center. As we embark on postal modernization, these practical financial and policy interventions from governments will allow us to realize Our vision. Thank you very much again, Tanzania, for leading the way in this regard. In conclusion, Your Excellency, I'd like to pledge the UPU support to the region to help shape and create a future in which the postal sector plays a vital role in building a prosperous, inclusive, and sustainable Africa. Thank you for your kind attention. Asante sana. Thank you very much.
Asante sana Mkurugenzi Mkuu wa UPU, Umoja wa Posta Duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nimkaribishe Katibu Mkuu wa PAPU Dr. Sifundo Chief Moyo aweze kutoa salamu kutoka PAPU. Dr. Moyo, tafadhali karibu.
Your Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, please allow me to write on the protocols that have been established before me and greet all our distinguished delegates and say Habari za mchana, good afternoon to you all. It is indeed an amazing afternoon, and it is a great honor and my singular privilege to take the floor during the official inauguration ceremony of the PAPU Tower on this memorable day of 2nd September 2023, a day that will remain forever engraved in the chronicles of the Pan-African Postal Union and indeed in the history of Africa's postal sector. Our dear invited guests, allow me to start by paying my most respectful compliments and convey my heartfelt gratitude on behalf of PAPU member states, the General Secretariat, and indeed on my own behalf, to Her Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, our guest of honor, for having found time in her particularly hectic schedule to grace this milestone inauguration ceremony with her distinguished presence. We wish to thank you. We wish to thank you, Your Excellency, in a very special way as we welcome you, our dear leader, Karibu Sana. Guest of honor, today you will be inaugurating the PAPU Tower. The history of this continental body is being rewritten in gold as we all proudly witness and associate with the modern, gigantic, majestic skyscraper of immaculate 17-story architectural finesse. It is undoubtedly the tallest building in Arusha. The regional commissioner alluded to that. He's a very independent person, and we rely on what he says.
Shirika la Umoja wa Posta barani.
And I have no doubt that even those flying past would not miss this figure. It is going to host the PAPU headquarters, as well as the TCRA regional office, and as you heard, the UPU regional office for East Africa and a post office from the Tanzania Post Corporation. This building also has a 400-seater state-of-the-art conference center and meeting rooms. It has a lot of other up-to-date, ultra-modern, latest lifts, escalators, and a top-notch viewing bay. This is the only building which, when you are on top, you can see Mount Kilimanjaro. And it's standing shoulder to shoulder. It is shoulder to shoulder with Mount Meru. Your Excellencies, ladies and gentlemen, the support and commitment extended to PAPU by the highest authorities in Tanzania is a long-standing tradition that has always flowed since the union's formation on the 18th of January 1980. Given that the idea of offering PAPU a befitting headquarters had been a long-standing concern of our host country's government, the host country graciously joined forces with PAPU in a joint venture that gave PAPU 60% and the government of Tanzania 40% as represented by TCRA. The joint venture partners contributed their own funds and will seek to recoup from the rentals on excess space and conference facilities. In case someone missed it, this building from the foundation to the roof, the resources are entirely from Africa with no donation from anyone. Your Excellencies, ladies and gentlemen, I would also like to take this opportunity to acknowledge and thank PAPU Secretaries General who contributed in their own special way to the milestone achievement we are celebrating today. I'm happy to see the two former SGs, Mrs. Rhoda Masaviru from Kenya and Mr. Yunus Jibrin from Cameroon. They have come to celebrate with us on this joyous occasion. My thoughts go to the former Secretaries Generals who are no longer with us as they departed this earth. May their dear souls rest in eternal peace. Ladies and gentlemen, while it is not possible for me to mention here by name all the other people played a key role in the realization and success of this project, I would like to pay special tribute to the Plenipotentiary Conference of Ministers, particularly various chairpersons, for having taken all the necessary decisions that set the project in motion. I also like to thank the Administrative Council and the chairpersons for the close monitoring and construction of the works. Members of the joint venture organs, namely the Joint Venture Committee and the Joint Management Committee. The Joint Management Committee was co-chaired by myself and the DG TCRA. If you don't mind, just yes. Thank you very much, sir. The Clerk of Works, all the contractors and their employees who participated in the construction works, the staff of the PAPU General Secretariat, which I lead together with my Assistant Secretary General, Mrs. Jessica Hope Sengoba, the UPU and La Poste France for the various equipment and financial resources. The DG UPU acknowledged that. And also our member, Egypt, for the donation of furniture for our executive lounge. This was a colossal project that required collective, collaborative effort, tolerance, stamina, and cooperation of everyone involved. Without the commitment, dedication, and ingenuity of all these people, the project would remain a pie in the sky. Your Excellencies, ladies and gentlemen, we are on course to meet the project objectives, which were mainly the provision of a befitting headquarters building for the Pan-African Postal Union, mitigating against the union's heavy reliance on annual membership fees, widening of revenue sources of funding for the union's activities, and finally, repositioning of the union's profile and visibility in the market. Our guest of honor, This majestic, iconic, and functional tower, standing shoulder to shoulder with Mount Meru, enveloped in gilded armor, the PAPU Tower, inspires the African postal sector transformation to anchor digital and smart economies. In fact, Africa's postal industry has reached a point of no return and must now aspire to play a major role in the digital transformation of our societies. This PAPU Tower, a symbol of African unity and solidarity, will be a nerve center of African postal strategy, a center of digital transformation and infusion, a staff development coordination center for Africa's postal sector, and the convivial aura and ambience that it exudes does create a conducive look and feel suitable for a good working environment and an attractive place for doing business. A big thank you to our member states and our joint venture partner. Through your support and determination, today the PAPU General Secretariat is now equipped with decent office space to be able to deliver on its mandate successfully and yield dividends for the entire PAPU member states and African postal sector. As I conclude my remarks, I would like once again to sincerely thank our guest of honor for gracing this ceremony. Excellency, your distinguished presence is indeed a seal of approval and a source of motivation to the entire PAPU membership for greater impetus to the transformation of our postal services on the continent for them to better serve our communities. To each and every distinguished delegate who is here witnessing this historical milestone, I would like to say thank you for your support. Be blessed. Blessings to the postal sector. God bless the United Republic of Tanzania. God bless Africa. God bless PAPU. Asanteni sana. Thank you very much. Merci beaucoup.
Asante sana Katibu Mkuu, naomba tumpigie makofi ya ziada wakati anakwenda kukaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kumsikiliza Katibu Mkuu wa PAPU, sasa ni zamu ya kumsikiliza mwenyekiti wa mkutano mkuu wa PAPU ambacho ndio chombo kikubwa cha utawala katika PAPU. Salamu zake zitasomwa na Dr. Beaula Chirume ambaye ni Katibu Mkuu Wizara ya Tehama, Posta na Huduma za Vifurushi wa Jamhuri ya Zimbabwe. Tafadhali sana daktari, karibu.
Your Excellency, Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania. Guest of honor, allow me please to ride on the already established protocol in the interest of time. Let me greet Tanzania. Somebody has been teaching me Habari za mchana. Thank you. I am privileged to stand before you on this wonderful day as I bring you warm greetings and a message of good wishes from Honorable Dr. Jenfan Muswere, who is the chairperson of the PAPU Plenipotentiary Conference, who would have wished to be here with us on this momentous occasion, but regrettably could not join us due to circumstances beyond his control. Allow me this morning to deliver remarks on behalf of the government and people of the Republic of Zimbabwe and on behalf of the current chairperson of PAPU Conference of Plenipotentiaries during this official inauguration ceremony of the PAPU Tower being held in this most emblematic and serene city of Arusha, the famed Geneva of Africa. Your Excellency, guest of honor, I'm honored and richly blessed to address this diverse gathering of PAPU member states and the invited stakeholders, members of the community and the world at large. I would like to begin by conveying my heartfelt appreciation to you, Your Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, for taking time off your busy schedule to lend a very special seal of honor to this landmark ceremony. Your presence here today, and I need to underscore that more so being a Saturday, Your Excellency, is a clear testimony to all present of the immense importance that the government of this great country, under your leadership, places on postal development, not only in this country, but in our beloved mother continent, Africa. Indeed, Africa's postal community gathered here today and the multitudes viewing online, and I'm happy that we are embracing technology in postal services, is proud to be honored by your distinguished presence. Your Excellency, allow me to congratulate you, the government and the people of the United Republic of Tanzania, and indeed all PAPU member states, for the successful construction of this distinct and iconic PAPU Tower. My profound and deep appreciation extends to all our member states, including our host, the United Republic of Tanzania, for their unrelenting quest to see this PAPU Tower project completed through their generous contributions towards the construction of the building. We applaud all the progressive forces that partnered members and contributed in whatever way to the final completion of this PAPU headquarters. The members of the Administrative Council and the PAPU Secretariat, working together with the government agency, the Tanzania Communications Regulatory Authority, who are the PAPU joint venture partner, performed an effective supervisory role on this project. You have all done us proud through your diligent work, which has rendered the quality works and finishing of this building, and I think that deserves a round of applause. Your Excellency, distinguished guests, this futuristic headquarters reflects PAPU's ideals regarding the postal sector and leaves us with a fundamental lesson that great things can be achieved when we pool our modest resources and work together in harmony. The Council of Ministers of the then Organization of African Unity, OAU, now known as the AU, African Union, meeting during their 29th ordinary session in July 1977 in Libreville, Gabon, adopted a resolution in which they recommended the establishment of the Pan-African Postal Union to serve as an umbrella body for all postal administrations in Africa. This resolution was approved during the 14th session of the OAU Summit of Heads of State and Government in July 1977. PAPU was subsequently founded here in Arusha on the 18th of January 1980 by the Plenipotentiary Conference of 35 OAU member states. The government of the United Republic of Tanzania offered to host the seat of PAPU. The membership of this august body currently boasts of 45 African states, and we continue to lobby and encourage the rest of the African states to be part of this union. Your Excellency, distinguished guests, we can trace the establishment of this PAPU headquarters to the visionary leadership of the great icon, the late founding father of this nation, President Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, who issued the instrument of full powers on the 24th of September 1984, thus paving the way for the establishment of the seat of the Pan-African Postal Union in this beautiful resort town of Arusha. On the 7th of October 1984, the Pan-African Postal Union and the government of the United Republic of Tanzania entered into an agreement that defined the terms and conditions relating to the establishment of the headquarters of the Union in this town. Through this instrument, the government recognized the legal and diplomatic status of PAPU and allowed the Union to fly its flag and that of the OAU, which is now the African Union. The instrument further granted PAPU immunity to its properties, funds, and assets, which also covers staff at the General Secretariat and international delegates attending union meetings in this country, beautiful country of Tanzania. In the fullness of time, we all recognize how these conditions for the union are assisting the organization in its progression over the years. While the other members of the union honored Tanzania by granting the country a permanent seat in PAPU Administrative Council, it is gratifying to note that Tanzania continues to safeguard the union's property, assets, and funds on their behalf. On an annual basis, this General Secretariat benefits from the financial stability and advances, Your Excellency, that PAPU receives from the host country while awaiting disbursement of annual subscriptions from member states. Your Excellency, when the Ministers' Conference approved the design and size of the PAPU Tower, it was on consideration of the strategic nature of the investment which would in future generate income from the leasing of extra space. This end income will, in due course, reduce the union's over-dependence on annual membership fees and provide the union with financial leverage to finance projects and programs that support the postal sector development in Africa, including digitalization. Allow me, Your Excellency, to seize this opportunity to urge member states that have not yet paid their contributions to honor their obligations in support of the union's good intentions to liquidate obligations that were made in the expeditious completion of this project. Guest of honor, Your Excellency, I would like to assure you that the Conference of Ministers, acting directly through the Administrative Council, will just jealously exercise oversight over this asset to ensure a positive return on investment. In fulfillment of the provisions of our convention, this is the time to hold our union meetings at the PAPU Tower in our conference facility in order to cut on conference costs to the union. And I'm glad I managed to tour that, Your Excellency. Today, we stand proud of achieving this project feat with no foreign funding whatsoever. Your Excellency, distinguished guests, with these few remarks, I would like to conclude by saying we dreamt it together from all over Africa, including our partners from wherever they are. PAPU has made it a reality. Congratulations, Felicitacio, Hongera, Makorokoto in my own language, Amhlope, long live PAPU, long live Postal Services. I thank you, merci beaucoup, obrigada, asante sana. Thank you.
Makofi hayatoshi, naomba makofi ya nguvu kabisa. Asante sana Dr. Beaula Chirume ambaye umesoma salamu kutoka kwa mwenyekiti wa PAPU Plenipot kwa niaba ya waziri wa huduma za posta wa Zimbabwe. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye balozi wa posta ambaye amekuwa akisherehesha katika shughuli zetu, na jana amekuwa na kazi kubwa sana ya kulitingisha jiji la Arusha. Kama umeona kwenye picha, Mheshimiwa Rais amekuwa akizunguka mji mzima na vitendea kazi vya shirika la posta, magari, pikipiki, boda boda. Lakini cha ajabu, watu ambao walikuwa wanafikiria posta sio posta tena, tulikuwa na malori yale makubwa kabisa. Naomba nimkaribishe Mrisho Mpoto, balozi wa posta, aweze kutoa wimbo maalum. Mrisho Mpoto, popote ulipo, karibu tafadhali.
Limesimama. Historia imeandikwa Arusha, historia imeandikwa Tanzania. Hongera sana PAP. Karibuni sana wageni wetu wanachama, karibuni wajumbe wa PAP Afrika, karibuni Tanzania, kisiwa cha utulivu, kisiwa cha watu wenye upole, cha watu wakarimu, watu wenye kibao cha karibu na hatuna neno kwa heri. Karibuni Tanzania PAP. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuhakikisha ndoto hii ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inakwenda kutimia. Asante Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye kwa kuhakikisha usimamizi thabiti wa jengo limesimama leo. Asante PAP, karibuni Tanzania. Shukrani za pongezi ziende kwako TCRA. Dhamana uliopewa, umeaminiwa, usimamizi ulioufanya, leo tunasema la mgambo, la mgambo limelia. Huduma za kidijitali zimeenea kwenye dunia. Karibuni Tanzania.
Limelia, limelia, la mgambo limelia. Kwa njia za kidigitali biashara za Afrika zinakwenda kukua. Ukitaka kutoboa dunia nzima, tumia posta. Kwa njia za kidigitali biashara za Afrika zinakwenda kukua. Ukitaka kutoboa dunia nzima, tumia posta. La mgambo limelia, la mgambo limelia. Kwa njia za kidigitali biashara za Afrika zinakwenda kukua. Ukitaka kutoboa dunia nzima, tumia posta.
La mgambo limelia, la mgambo limelia. Kwa njia za kidijitali biashara za Afrika zinakwenda kutumia. Na ukitaka kutoboa, tumia posta. Ukitaka kutoboa,
Tumia posta.
posta, posta, posta kiganjani, haijapata kutokea.
Ukitaka kutoboa dunia nzima, tumia posta. Posta si kwa barua pekee. Ukitaka kutoboa dunia nzima, tumia posta. Ukitaka kutoboa dunia nzima, tumia posta.
Makofi, makofi mengi kwa Mpoto Bendi na balozi wetu wa Posta Tanzania Mrisho Mpoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio linalofuata nitamuomba Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na TEHAMA aweze kufika hapa na kutoa taarifa kuhusu sekta ya posta. Lakini pia nitamuomba aweze kufanya matukio mengine matatu. Mheshimiwa Waziri, tafadhali karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natambua uwepo wa mawaziri wenzangu kutoka Tanzania, but I also acknowledge the presence of my fellow ministers from PAP member states. Natambua uwepo wa mabalozi na viongozi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao hapa nchini. Mheshimiwa Rais, natambua uwepo wa manaibu waziri, uwepo wa wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge wakiongozwa na kamati ya kudumu ya miundombinu, uwepo wa wabunge wenzangu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa wa mkoa wa Arusha wakiongozwa na mbunge mwenyeji ndugu Mrisho Gambo na wenzake. Natambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa PAP, wa UPU, lakini natambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa dini, wananchi wa Arusha, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nichukue fursa hii kwa unyenyekevu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa afya na uhai na kuruhusu kukutana hapa siku ya leo na kutuwezesha sote kuwa na afya njema na kushuhudia tukio hili la kihistoria kwa nchi yetu lakini na bara la Afrika. Mheshimiwa Rais, karibu Arusha, na mkuu wa mkoa ametukaribisha. Mheshimiwa Rais, nilikuja Arusha tarehe 30 wakati natoka Dodoma, nikiwa njiani katibu mkuu akanitumia mkeka. Nilipoona mkeka nikamwambia dereva simama kidogo. Nikaongeza AC ya gari. Nikaanza kusoma mpaka mwisho. Nikaona nimetoboa. Nikaangalia naibu wangu naye katoboa. Katibu mkuu na naibu katibu mkuu katoboa. Mheshimiwa Rais, nimesimama kwa unyenyekevu mkubwa kukushukuru sana kwa kutuamini mimi na wenzangu. Asante kwa kutupa heshima na imani na dhamana ya kuendelea kuongoza sekta hizi. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya wenzangu, tutatimiza ndoto zako na wazao wa Tanzania na hatutakuangusha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa jengo la Umoja wa Posta Afrika. Najua nia yako ya kuja, tumeahirisha mara kadhaa ili mradi upate nafasi. Kwetu hii ni heshima kubwa sana umetupa, hasa ukizingatia uwepo wa majukumu mengi mengine, lakini ukaona uridhie kuwa mgeni rasmi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunajua umetoka Zanzibar kwenye tukio kubwa, tukadhani umechoka, lakini jana nilipokuona airport nikakuona una nguvu, una tabasamu, una furaha. Rais, umeiheshimisha sekta yetu na wizara yetu na bara letu la Afrika. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Posta Afrika ambao uliundwa tarehe 18 Januari 1980, miaka 43 iliyopita. Tanzania ilijitolea kuwa mwenyeji wa makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika. Uamuzi huo wa Tanzania ulifuatia uamuzi wa mkutano wa 35 wa mawaziri wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU uliofanyika hapa jijini Arusha. Mheshimiwa Rais, serikali imetimiza wajibu wake wa kuwezesha upatikanaji wa kiwanja hiki na kukikabidhi kwa PAP kwa ajili ya kujenga ofisi za kudumu za makao makuu ya PAP, na zimejengwa ofisi nzuri zenye heshima na hadhi ya PAP. Baada ya serikali kukabidhi kiwanja hiki kwa sekretariat ya PAP, ilionekana ipo haja ya kufanya ujenzi wa jengo hili kuwa wa kimkakati, na ndipo PAP na TCRA walipoingia makubaliano. Serikali kupitia mkono wake wa TCRA Wakaingia makubaliano na PAP ya kuwa na joint venture agreement. Leo tunashuhudia uwekezaji mkubwa uliofanyika hapa ambao unauzindua na kuweka historia ya aina yake ya kutimiza ndoto za baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Rais, kuwashukuru sana TCRA kwa kazi nzuri mliofanya ya kusimamia na kujenga jengo hili. Lakini PAP na timu nzima iliyofanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ujenzi unakamilika na shughuli ya leo, Mheshimiwa Rais, inafanyika kwa ufanisi unaouona. Lakini Mheshimiwa Rais, kipekee naomba niwashukuru Arusha Gymkhana Club kwa kukubali kumega sehemu ya eneo lao ambalo halikuwa sehemu ya kiwanja hichi kwa ajili ya kujenga barabara ya kuingia kwenye jengo hili na hivyo kuongeza thamani ya jengo letu. Arusha Gymkhana Club, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na mazungumzo nao, wakanipa ombi nilifikishe mbele yako na naomba nilifikishe. Arusha Gymkhana Club wameomba ukiwaridhia waanzishe mashindano ya gofu ya Afrika kwa kushirikiana na PAP na Posta ya Tanzania kwa jina lako, kwa heshima ya jina lako. Wanaomba uwaridhie, na tunadhani kwetu sisi itakuwa ni kumbukumbu ya namna walivyotoa eneo lao kuongeza thamani ya makao makuu ya PAP kwa eneo letu. Mheshimiwa Rais, naomba nifikishe ombi hili, ukiridhia tutawaambia watajipanga, tutasimamia yapatikane mashindano ya gofu yatakayoleta bara la Afrika hapa kwa jina la Posta, lakini kwa heshima yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hafla hii ya uzinduzi itakuwa kilele cha kikao cha 41 cha Baraza la Utawala la PAP ambalo mijadala yake ilijikita kwenye dhana ya kuhamasisha mabadiliko ya sekta ya posta Afrika ili kuimarisha uchumi wa kisasa na kidigitali. Sekta ya posta huwezesha shughuli za kibiashara, kijamii na kiuchumi miongoni mwa mataifa duniani lakini na bara la Afrika kupitia majukwaa ya kidigitali, huku ikithibitisha jukumu lake la uwezeshaji wa uchumi wa kidigitali. Na Mheshimiwa Rais, nakushukuru, umepita umeona mageuzi tuliyofanya kwenye posta ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, mimi na mawaziri wenzangu kutoka nchi wanachama tunaongoza sekta hii, daima tutazihamasisha serikali zetu kupitia sekretarieti ya PAP kuweka vipaumbele na kuendeleza ubunifu utakaochochea maendeleo ya sekta hii ili kutoa huduma bora na kubadilisha taswira kwa nia ya kuimarisha sekta ya posta Afrika. Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwamba chini ya uongozi wako mahiri wenye busara na maono, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza kunufaika kutokana na mwingiliano na nchi wanachama ikiwemo wataalamu wa kimataifa ambao wamekusanyika hapa kwa ajili ya tukio hili muhimu. Katika siku mbili zilizopita, Mheshimiwa Rais, tumekuwa na vikao vya mazungumzo na jukwaa kwa watoa huduma, wadhibiti wa huduma na washirika kutoka sekta binafsi. Jana, Mheshimiwa Rais, pamoja na waheshimiwa mawaziri wenzangu, tulikuwa na jukwaa la pamoja lililolenga matarajio yetu ya kisera. Tulipata fursa ya kusikiliza wataalamu wa sekta na kujifunza kutokana na uzoefu wa wadau mbalimbali wa sekta ya posta kutoka Afrika na duniani kote. Matokeo ya mashirikiano na mikutano yetu yanaashiria mustakabali mzuri wa sekta hii ambao unapaswa kuleta ahueni kubwa kwa wananchi wetu, kwani utawezesha kuhudumiwa vyema katika maeneo ya ushirikishwaji wa kifedha, kuwezesha biashara, huduma za serikali na biashara mtandao. Mheshimiwa Rais, napenda kukuhakikishia kuwa nitaendelea kushirikiana na ndugu zangu waheshimiwa mawaziri kutoka nchi wanachama kuwezesha maendeleo ya huduma za posta kwa kuziongoza mamlaka za udhibiti kuendelea kusimamia na kufanya tathmini ili kusaidia na kuboresha na kuilea sekta hii ya posta ambayo ni ya muhimu katika maisha ya binadamu. Katika kufanikisha lengo hili, kama serikali tutaendelea kuimarisha njia za ushiriki wa sekta binafsi kupitia ushirikiano na mashirika yetu. Hii itatusaidia kutumia fursa zinazojitokeza za maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika bara letu kama vile shughuli za kilimo, uvuvi, maendeleo ya miundombinu, afya, elimu, madini na shughuli nyingine. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa bara la Afrika lina kila kitu kinachohitajika kwa bara hili kuendelea, ni wakati sasa wa bara hili kufanya biashara kati ya nchi zetu ndani ya bara la Afrika. Njia thabiti na sahihi ya bara kujikomboa kiuchumi ni kwa bara hili kushikamana na kufanya biashara kati yetu. Hatuna sababu kabisa, Mheshimiwa Rais, ya kuendelea kupeleka utajiri wa rasilimali za bara hili nje ya bara la Afrika. Tukishikamana inawezekana. Na Posta Afrika tupo tayari kuwezesha kuongezeka kwa kiwango cha biashara kati ya nchi za bara hili la Afrika. Kama kupitia posta, Mheshimiwa Rais, tuliwezesha ukombozi wa bara la Afrika kisiasa, kupitia posta tunaweza kuwezesha ukombozi wa bara la Afrika kiuchumi. Dhamira ipo, uwezo upo, mazingira yanaruhusu na sababu za kufanya hivyo zipo. Inawezekana ikiwa kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake. Mheshimiwa Rais, kabla sijamaliza, napenda kukujulisha kuwa katika kuweka kumbukumbu ya jengo hili muhimu, Shirika la Posta Tanzania kwa kushirikiana na PAP limechapisha stempu maalumu inayoonyesha jengo na vivutio vya nchi yetu. Aidha, nchi za Algeria, Misri, Morocco, Nigeria, Senegal na Zimbabwe nazo zimechapisha stamp ambazo zote utazizindua leo kama ishara ya kuanza rasmi kwa matumizi yake. Mheshimiwa Rais, hivyo sasa ninakuomba utufanyie kazi ya kwanza ukiwa umeketi hapo hapo na watu wengine wote wakiwa wameketi kwenye maeneo yao, utuzindulie stamp ambazo kuzizindua kwake kutaashiria kuanza matumizi yake. Mheshimiwa Rais, utabonyeza kitufe, tutaangalia video za stamp hizo kama ishara ya uzinduzi wake. Mheshimiwa Rais, karibu sasa tuzindulie ukiwa umeketi hapo hapo. Tunaweza kupata sauti nadhani.
Katika kuenzi umuhimu wa jengo la PAP Tower, nchi wanachama wa Umoja wa Posta Afrika waliamua kuwa na chapisho maalum la stempu ya pamoja inayoonyesha jengo hili linalozinduliwa kutoka kwa nchi wanachama ili kukuza utamaduni na matukio ya Kiafrika.
Mheshimiwa Rais, utaona.
Kwa msingi huu, stamp kutoka nchi saba: Algeria, Misri, Morocco, Nigeria, Senegal, Tanzania na Zimbabwe zinazinduliwa, ambalo ni tukio la kwanza kufanyika tangu PAP ilipoanzishwa mwaka 1980. Hivyo, stamp iliyozinduliwa ni ya Tanzania inayoonyesha uzuri wa PAP Tower na vivutio vya mlima Kilimanjaro na wanyama mbalimbali kama simba, tembo na pundamilia. Stamp hii ni balozi wa utalii wa Tanzania kwenda duniani kote, ikionyesha vivutio vilivyopo Tanzania. Stempu hizi zinapatikana kwa njia ya karatasi na kwa njia ya kielektroniki kupitia duka mtandao la Posta ya Tanzania, yaani www.stamps.tz.post. Stamp nyingine zilizozinduliwa ni pamoja na iliyotolewa na Posta ya Algeria ikionyesha PAP Tower na kivutio cha msikiti mkuu wa Muhammadia, iliyotolewa na Posta ya Misri ikionyesha PAP Tower na kivutio cha Farao, mfalme wa zamani wa Misri, iliyotolewa na Posta ya Morocco ikionyesha PAP Tower na kivutio cha jumba la ufalme wa Morocco, iliyotolewa na Posta Nigeria ikionyesha PAP Tower na kivutio cha mwamba mkuu yaani Zuma Rock, iliyotolewa na Posta ya Senegal ikionyesha PAP Tower na kivutio cha sanamu ya uhai mpya wa Afrika, Na stamp iliyotolewa na posta ya Zimbabwe ikionyesha PAP Tower na kivutio cha ngome kuu na makao makuu ya posta Zimbabwe. Stempu hizi na za nchi nyingine zinapotumika kusafirisha barua na vifurushi au zinapotumika kwa kumbukumbu, yani philatelic stamp, zinalitangaza jengo la Umoja wa Posta Afrika, yani PAP Tower, pamoja na vivutio vinavyopatikana katika nchi husika barani Afrika.
Kabisa. Na mtaona namna ambavyo jengo hili limetuletea heshima, kwa sababu sasa stamp hizo zitakwenda dunia nzima kuitangaza nchi yetu. Mheshimiwa Rais, sasa nikuombe, nikuinue usogee pale pembeni, utapewa ufunguo, na ufunguo huo wengine nadhani tukae ili tuone ili tukio vizuri. Others can sit so that we can see what. Utapewa ufunguo na ufunguo huo utamkabidhi Katibu Mkuu Chief Moyo. Please go and receive the key for this building. Makofi, Rais anakabidhi ufunguo kama ishara ya kukabidhi jengo hili kwa Umoja wa Posta Afrika. Makofi tena na vigelegele. Asanteni sana sana sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Now Chief Moyo, thank you. Thank you. Karibu sana. Na tukio la mwisho Mheshimiwa Rais, kabla hujaongea, nimwombe Naibu Katibu Mkuu wa PAP akabidhi zawadi. Wanakukabidhi zawadi. Wanakukabidhi zawadi ya shukurani kwa namna ulivyofanikisha kazi hii kubwa ya kihistoria kwa bara la Afrika. Na hiyo ndiyo zawadi ya picha nzuri. Vijana, hebu inueni hiyo picha hapo. Msaidieni Rais kuinua hiyo picha hapo. Picha imechorwa ya jengo letu la PAP. Ndiyo zawadi tunaokukabidhi Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri unaoifanya ya kuleta heshima katika bara letu la Afrika. Asante sana, makofi na vigelegele. Na sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, na kuomba uchukue nafasi kuzungumza na wageni walioko hapa na wanaotufuatilia katika bara letu la Afrika. Mheshimiwa Rais, asante sana na karibu sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, pamoja na mawaziri wote wa Umoja wa Posta. Wametambulishwa waziri kutoka Afrika Kusini, kutoka Liberia, Uganda, Malawi na mawaziri wote wengine wa Tanzania mlioko hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Arusha, mwenyeji wetu katika tukio hili. Tambue mwakilishi wa Jaji Mkuu wa Tanzania, Profesa Ole Sante Ole Gabriel, ambaye yuko hapa nasi. Lakini pia nitambue uwepo wa PAP SGs walioko hapa pamoja nasi. Tambue uwepo wa Mheshimiwa Imani Aboud, President of African Court of Peoples and Human Rights, the Speaker of the East African Assembly, Mr. Ntakirutimana. Is he around? Where is he? Yes. The Burundian names. Oh. Nitambue uwepo wa Dr. Amani Abu Zaid, Kamishna wa Miundombinu na Nishati katika Kamisheni ya Umoja wa Afrika AUC. Tambue uwepo wa Dr. Beula Chirume akimwakilisha mwenyekiti wa mkutano mkuu wa Umoja wa Posta Afrika PAPU, Dr. Sifundo Chief Moyo, katibu mkuu wa PAP, Bwana Masahiko Metoki, mkurugenzi mkuu wa Umoja wa Mashirika ya Posta Duniani, viongozi wengine wote wa PAPU na UPU mlioko hapa, ndugu Anamringi Macha, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala Tanzania, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mliopo nasi hapa, thank you so much for coming. Waheshimiwa wabunge, nikitambua uwepo wa wenyeviti wawili, Mheshimiwa Vuma, uwekezaji mitaji ya umma, na Mheshimiwa Kakoso wa miundombinu, na wabunge wengine mlioko hapa. Tambua uwepo wa wenyeviti wa bodi za wizara hii ya habari na TEHAMA. Asanteni sana kwa kutunga mkono. Wakuu wa mashirika ya posta na mamlaka za udhibiti, contractors and consultants wa jumba hili, viongozi wetu wa dini mlioko pamoja nasi hapa, wajumbe na wageni waalikwa wenzangu, wanahabari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana mahali hapa siku ya leo kwa jambo kubwa la kihistoria ya uzinduzi wa jengo hili la posta kwa bara letu la Afrika, yaani jengo la PAP. Na nashukuru pia kupewa heshima ya kuwa mgeni rasmi na mimi kuwa sehemu ya historia hii. Na kushukuru sana waziri. Vile vile niwakaribishe wajumbe wote, hususan wageni wetu mnaotoka nje ya Tanzania. Nimeambiwa kuna washiriki kutoka nchi 36 na ninatambua baadhi yenu mmesafiri umbali mrefu kuja Tanzania kwa heshima ya tukio hili la uzinduzi wa jengo la PAP, pamoja na kushiriki mkutano wa 41 wa Baraza Kuu la Umoja wa Posta Afrika. Hivyo poleni kwa safari na karibuni sana Tanzania, na wasi mjisikie mpo nyumbani na kufurahia ukarimu wa Watanzania. Hapa Arusha na maeneo yake ya jirani kuna vivutio vingi vya kitalii, hususan hifadhi zenye wanyama na mimea adimu za Ngorongoro, Serengeti, Tarangire, Arusha Park, Olduvai Gorge na hata mlima mkubwa Afrika, mlima wa Kilimanjaro. Pia kwa wapenzi wa madini, hapa Arusha ndiko kwenye zao adimu duniani naloitwa Tanzanite. Kwa hiyo karibuni sana. Vile vile mnaweza kutembelea visiwa vya Zanzibar na mkapata mapumziko murua kwenye fukwe nzuri, lakini pia mkaangalia utamaduni wa Kiswahili na ukarimu pia wa Watanzania wanaoishi Zanzibar. Hakika tumefurahi sana kuja kwenu, kwani ninyi ni ndugu zetu na hapa mko nyumbani. Hivyo karibuni sana kwenu Tanzania. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, mkusanyiko wetu leo ni kwa ajili ya ufunguzi rasmi wa jengo la PAP, jengo ambalo mbali na ofisi za PAP litakuwa na ofisi nyingine za kikanda na kimataifa, maeneo ya biashara pamoja na ukumbi mkubwa wa kisasa. Nimetembelea na haya nayoyasema nimeyashuhudia. Ni jengo zuri sana lenye nafasi kubwa, lakini pamoja na yote kuna chumba ambacho Egypt wamekidhamini, kimejazwa furniture za utamaduni wa Kiegypt, na kile chumba kinakupa view ya nusu ya Arusha kwa upande wa nyuma. Ni chumba kizuri sana Egypt, asanteni sana. Kukamilika kwa jengo hili la ghorofa 17 ni matokeo ya ushirikiano wa karibu kati ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA, na Umoja wa Posta Afrika, yani PAP. Kama mlivyosikia, huu ni mradi wa ubia uliogharimiwa na Umoja wa Posta wa Afrika kwa 60% na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikiwakilisha serikali yetu kwa 40%. Kwa hakika, mashirikiano haya yanachangia kwenye kukuza mtangamano wa bara letu la Afrika. Nawapongeza sana TCRA na PAP kwa kukamilisha mradi huu mkubwa sana.
Na hapa niungane pia na Waziri Nape kuipongeza sana klabu ya Gymkhana ya Arusha kujitolea sehemu ya eneo lao kwa ajili ya ujenzi wa barabara na kufikia kwenye jengo hili. Sasa pamoja na pongezi hizo, kuna ombi limetolewa kwamba wanatayarisha mashindano pamoja na posta na PAPU ambayo wanataka jina langu litumike. Sasa ingekuwa jina langu Samia kama Samia Independent, ningesema straight away tumieni. Lakini kwa sababu linaambatana na position kubwa ya nchi, ngoja tufanye assessment ya mashindano alafu tutaleta jawabu. Lakini all is well. Kwa upande mwingine, nataka nipongeze wazo la shirika la Posta Tanzania wakishirikiana na Umoja wa Posta Afrika kwa kuchapisha stempu maalum ya jengo hili na vivutio vingine. Lakini pia shukrani maalum ni kwa nchi za Algeria, Egypt, Morocco, Nigeria, Senegal na Zimbabwe kwa kuchapisha stempu nilizozindua leo ikiwa ni sehemu ya sherehe hizi. Jambo hili linaonyesha ushirikiano wa dhati uliopo kati yetu, Umoja wa Posta Afrika na Umoja wa Afrika kwa ujumla. Vile vile nitumie fursa hii pia kuipongeza Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ya Tanzania pamoja na Secretariat ya Umoja wa Posta Afrika kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu wa 41 wa Baraza Kuu la Umoja wa Posta Afrika na wadau mbalimbali walioshiriki na kuchangia kwa njia moja au nyingine kufanikisha mkutano huu. Nimeambiwa mkutano wenu uliambatana na makongamano mawili yaliyohusu sekta ya posta, moja la mawaziri husika na jengine la wadhibiti pamoja na wakuu wa mashirika ya Posta Afrika na taasisi nyingine. Bila shaka mmekuwa na majadiliano ya kina kuhusu namna ya kuboresha shughuli za posta barani Afrika. Waheshimiwa viongozi, kama tunavyofahamu, asili ya mawasiliano yote duniani yalianzia katika mfumo wa kiposta, ingawa sio huu tunaofahamu leo. Miaka hiyo mawasiliano kwa njia ya ujumbe wa maneno au mdomo na au kwa maandishi kupitia matumizi ya matarishi messengers waliobebwa na wanyama kama vile punda, ngamia, farasi na kadhalika. Ingawa kwa upande mwingine, upande wa magical powers, hata fisi walitumika kusafirisha ujumbe kutoka pointi moja kwenda nyingine. Mfumo huu ulikuwa, yani mfumo wa posta sasa umekuwa ukiboreshwa sambamba na maendeleo ya binadamu. Hadi kufikia karne ya 18, huduma za posta zikawa zimesimamiwa na mifumo ya kitaasisi katika ngazi za taifa na kimataifa, na kwa kutumia njia bora za usafiri wa baharini, angani na nchi kavu. Kwa kutambua umuhimu wa sekta ya posta kwa maendeleo ya mwanadamu, mwaka 1874 ulianzishwa Umoja wa Posta Duniani, yani Universal Postal Union au UPU. Shughuli za posta kama shirika tanzu la Umoja wa Mataifa la kusimamia shughuli za posta kimataifa. Baada ya kuasisiwa kwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU, viongozi wake nao waliona umuhimu wa kuanzisha Umoja wa Posta Afrika ili kuzipa msukumo juhudi za maendeleo ya kiuchumi kwa nchi wanachama. Leo tumekusanyika hapa tukishuhudia matunda ya utekelezaji wa uamuzi wa viongozi wa bara la Afrika kwa kuzindua makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika hapa Arusha. PAPU, hongereni sana. Kwa lugha nyingine, ya aliyemwakilisha mwenyekiti wa mkutano huu alisema nini? Maporokoto, akimaanisha is it okay? Maporokoto. Hongereni sana.
Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, wakati maendeleo ya mwanadamu yanavyozidi kushika kasi, mifumo ya mawasiliano nayo inachukua sura mpya ya kidigitali. Na kwa mitarafu hiyo, mfumo wa posta nao hauwezi kubaki kama ulivyokuwa miaka iliyopita, miaka ile tunayoijua sisi, sio ile ya punda na fisi, lakini miaka hii ya magari na ndege na meli. Mfumo nao hauwezi kubaki kama ulivyopita, lazima ubadilike kuendana na wakati na mahitaji ya soko kama lilivyo, ili kujenga umuhimu wa uwepo wa posta, kujenga relevance ya kuwepo kwa posta. Hata hivyo, nimefurahi kuona Umoja wa Posta Afrika unatambua vyema mwelekeo mpya wa shughuli za posta na bila shaka wamejidhatiti kwenda kidigitali. Na ndio maana mmechagua kauli mbiu muwafaka kabisa kwa ajili ya mkutano wenu pamoja na uzinduzi wa jengo la PAPU inayosema PAP Tower, Inspiring African Postal Sector Transformation to Anchor Digital and Smart Economies, ikiwa na maana ya kuwa jengo la PAPU ni kichocheo cha mageuzi katika sekta ya posta Afrika ili kuimarisha uchumi wa kisasa na kidigitali. Kwa muktadha huo, maazimio mliofikia kuhusu mikakati mbalimbali ya kuleta mabadiliko katika biashara na shughuli za posta yaende kuasisi wakati tulionao na mahitaji ya ulimwengu wa sasa tulionao. Hali kadhalika, kwenye vikao vya mawaziri mmeweza kujadili changamoto zilizopo kwa upana wake, zikiwemo za kuongezeka utashi wa kisiasa ili mawasiliano ya posta yaweze kuchangia katika kutimiza malengo ya ajenda 2063 ya Umoja wa Afrika na malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs. Haya yote ni masuala ya msingi sana na ni matarajio yetu kuwa maazimio ya mkutano huu yataleta mabadiliko chanya katika sekta ya posta. Waheshimiwa viongozi, tangu kuanzishwa kwa Umoja wa Posta Afrika, Tanzania imeendelea kutimiza wajibu wake kama ilivyoonyeshwa kwenye makubaliano ya nchi mwenyeji, yani Host Country Agreement. Pamoja na kutimiza wajibu huo katika kuimarisha sekta ya posta, serikali yetu imechukua hatua zifuatazo. Kwanza, kupitia sera ya taifa ya posta na kujumuisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii na ukuaji wa matumizi ya teknolojia katika utoaji wa huduma za posta na kubuni huduma mbadala. Wakati nazungushwa kwenye jengo hili, nilitokea upande wa Posta Tanzania na kweli nimeona mabadiliko yanayoendelea. Nilikuwa najiuliza kabla sijaona, nilikuwa najiuliza hivi posta katika dunia ya leo ina nafasi kweli? Lakini nilipoona mabadiliko yanayotokea, posta ina nafasi muhimu sana katika mabadiliko ya dunia ya leo. Lakini hatua ya pili tuliyochukua ni kutekeleza mfumo wa anwani za makazi, na kama mnavyojua kwamba mwaka jana 2022 Tanzania iliendesha operation ya mfumo wa anwani za makazi uliotekelezwa nchi nzima. Na kama mkipita sasa Tanzania, kila nyumba ina namba yake na streets zimepewa majina, kwa hiyo ni rahisi kufikia wananchi. Katika zoezi lile anwani 12.7 milioni zilikusanywa na kuwezesha Tanzania kuweza kufanya sensa ya watu na makazi kwa mafanikio makubwa. Sasa anwani hizo zilizokusanywa zimeifanya serikali kuanzisha mfumo wa taifa wa kidigitali, National Physical Addressing System, yani NAPA, ambao hupunguza gharama za muda wa kutoa na kupokea huduma katika sekta zote, na baadhi ya taasisi zimeanza kuutumia mfumo huo, na posta wanaendelea kutoa elimu, kuusambaza ili utumike kwa upana zaidi. Lakini pia tumechukua hatua ya kuanzisha vituo vya kutoa huduma mahala pamoja, One Stop Center. Huduma zinazopatikana ni pamoja na huduma za uhamiaji, Passports au hati za kusafiria, mafao ya ajira, unaweza kufika posta ukapata taarifa zako zote na hata kuchukua pale vikokotoo vitakapokuwa vimefanya kazi yake. Lakini pia usajili wa biashara, BRELA imo ndani ya posta, vitambulisho vya taifa, NIDA ndani ya posta, mamlaka ya mapato ya usajili, mamlaka ya mapato TRA unalipia ukiwa ndani ya posta, na usajili wa vizazi na vifo, huduma hizo pia ndani ya jengo moja la posta. Ni maendeleo makubwa sana na ndiyo relevance ya posta. Lakini hili nalo limesaidia serikali kupunguza gharama, kwa sababu taasisi zote hizi zilizotajwa zingepaswa kuwa na ofisi zao katika ngazi ya wilaya na wengine katika ngazi ya kata, lakini kwa sababu posta ziko hadi ngazi hizo za chini, kwa hiyo imetupunguzia gharama ya kujenga taasisi nyingine kule na huduma zinapatikana ndani ya jengo la posta. Vile vile Tanzania, serikali yetu tumetekeleza mradi wa Tanzania ya kidigitali ambao unalenga kuongeza matumizi ya huduma za internet na kujenga jukwaa la kuwezesha biashara mtandao na pia kuongeza watoa huduma za posta na vifurushi. Tunawatoa huduma za posta na vifurushi sekta binafsi, lengo ni kuwaongeza wawe wengi zaidi ili huduma ziende kwa haraka zaidi. Waheshimiwa viongozi, kauli mbiu ya tukio hili inanifanya nikumbuke mchango mkubwa uliotolewa na sekta ya posta katika ukombozi wa bara la Afrika dhidi ya ukoloni. Maana hilo ndilo lilikuwa hitaji kuu la nyakati hizo, kutumiana barua, kutumiana taarifa kupitia posta. Kwa hiyo sina shaka kwamba umoja wa Posta Afrika unaweza kuleta mageuzi makubwa kwa kuzingatia mahitaji ya sasa ya bara letu. Posta kama ili play role ya kuleta uhuru ndani ya bara la Afrika, na sasa inaweza ika play role ya kuleta mabadiliko ya kidigitali katika huduma za posta ndani ya bara letu la Afrika. Na huduma tunazoziangalia kwa umahususi ni kama ifuatavyo. Tunaomba PAP ifanye mashirika ya posta barani Afrika yaweze kuongeza wigo na ufanisi wa usafirishaji kwa kutumia mashirika yetu ya ndege ya ndani badala ya kutumia mashirika ya nje ya Afrika. Na hii itatulazimisha sasa tuwe na connections ndani ya bara la Afrika. Hali ilivyo sasa hivi, kama unataka kwenda West Africa uende mpaka Europe kwanza, halafu uchukue connection uende West Africa. Sasa posta itulazimishe, lazima ndege zetu zisafiri within Africa kupeleka vifurushi, lakini pia kusafirisha watu. Lakini jengine ni kwamba posta za Afrika ziweze kuwa na mfumo mmoja utakaowezesha kufanyika kwa biashara mtandao, kwani tayari takriban kila posta imeanzisha maduka mtandao kuwarahisishia wafanyabiashara shughuli au shughuli zao. Ni imani yangu kuwa kwa kufanya hivi mtakuwa mmefanikiwa kufikia maono ya Umoja wa Posta Duniani kupitia mradi wake wa E-com at Africa, yani e-commerce ndani ya Afrika. Lakini jengine ambalo tungeomba PAP iliangalie ni kutumia jengo hili kujengeana uwezo, kubadilishana uzoefu, kuongeza ubunifu na kufanya mageuzi ya utendaji wa posta za nchi wanachama. Natambua kuwa mageuzi yanayoendelea kufanywa na posta zetu za Afrika yako katika viwango tofauti vya mafanikio, ambapo nyingine tuseme zimekufa kabisa, wamepoteza matumaini na posta zimeonekana kwamba hazina relevance na zimeachwa kufa. Kwa hiyo jengo hili lifanye uwiano wa maendeleo ya posta zetu Afrika, sote tuwiane na tuweze kutoa huduma zinazoweza kutegemewa na watu wetu. Mkiweza kufanya hivyo, mtachangia kwa kiasi kikubwa ukuaji wa uchumi wa kidigitali na kufanya Umoja wa Afrika kujivunia uwepo wa Posta Afrika. Waheshimiwa viongozi, wakati nikiendelea kuhitimisha hotuba yangu, Naomba nitumie fursa hii kuzishukuru nchi zote wanachama wa Umoja wa Posta Duniani kwa kuiamini Tanzania na kuichagua kuwa mjumbe wa baraza au mabaraza yote mawili ya Umoja, kutuchagua kuwa wajumbe wa mabaraza yote mawili ya Umoja wa Posta Duniani, yani baraza la utawala na baraza la uendeshaji, pamoja na nafasi ya uwenyekiti wa kamati muhimu ya baraza la uendeshaji inayoshughulikia huduma za posta na biashara mtandao. Tunawashukuru sana sana. Aidha, nimshukuru mkurugenzi mkuu wa Umoja wa Posta Duniani na management yake kwa kutambua mageuzi yanayoendelea kufanywa na shirika letu la Posta Tanzania na kuweka ofisi zenu mbili hapa nchini kwetu. Ofisi hizi zinaongozwa na vijana wetu wa Posta ya Tanzania, yani ofisi ya usimamizi wa miradi ya Umoja wa Posta Duniani ukanda wa Afrika Mashariki na ofisi ya Umoja wa Posta Duniani ya kusaidia mifumo, yani UPU System au UPU System Support, kwa nchi zote za Afrika zinazoongea Kiingereza pamoja na Msumbiji. Tunashukuru sana kwamba ofisi hizi mbili ziko hapa Tanzania. Niwahakikishie kwa imani mliotupa, tutaendelea kuiheshimu, kuitunza, kuilinda na kuitendea haki. Tutachapa kazi kwa bidii ili muendelee kutuamini zaidi na pia malengo yaliyokusudiwa yaweze kufikiwa. Nimalizie kwa kusisitiza kuwa jengo hili la kipekee na lenye hadhi ya juu linafaa kuwa kituo cha maendeleo ya sekta ya posta Afrika kuanzia leo. Ni matumaini yangu kwa uzinduzi wake utaleta mabadiliko chanya katika kuandaa mikakati ya namna ya kuimarisha huduma za posta kwa nchi wanachama kwenye ukanda wetu wa Afrika. Na hivyo nitumie fursa hii na niungane na wengine kuwaomba wanachama wengine wa Umoja wa Afrika ambao hawajajiunga na umoja huu wafanye hivyo, na wale ambao wana malimbikizo ya michango watekeleze wajibu wao ili sasa tuingie kwenye uchumi wa kidigitali. Nasema hivi kwani nimetaarifiwa kwani nchi 45 tu ndizo zimejiunga, na nilionyeshwa wakati natembelea jengo, na kati ya hizo nyingine bado ziko nyuma sana katika kulipa ada zao na kwa karibu miaka mingi tu, zaidi ya 30. Na nadhani hawa ndio wale waliopoteza matumaini na system hizi za posta, lakini kwa kuwepo jengo hili na maendeleo yanayotokea, tukiweza kuwaonesha wenzetu na wenyewe watapata matumaini na kurudi kuwa wanachama ili wote tuende pamoja. Baada ya kusema haya, na kwa kuwa nimeshafanya uzinduzi wa jengo hili zuri la aina yake pamoja na stempu za kumbukumbu, basi sasa niwatakie mafanikio mema katika utekelezaji wa majukumu yenu. Mungu aibariki Afrika. Mungu abariki Umoja wa Posta Afrika. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Makofi, makofi, makofi ya kutosha. Asante. Tunaweza kukaa tafadhali. Mheshimiwa Rais, tumefikia mwisho wa ratiba yetu, lakini kwa ridhaa yako tunaomba picha moja tu kwa ajili ya viongozi wetu, mawaziri wanaosimamia sekta za posta, lakini pia na mabalozi walioko hapa. Mawaziri wale wa nchi sita, the ministers responsible for postal services, please, if you can come forward for a photograph together with the Excellence ambassadors. They will come through this way on the left hand side.
Kindly come from this end, please. This end, please. This end, please. Yes. Yeah. Yes. Yes.
Alafu management ya PAPU. Mbona
Hapo iko tayari. Naomba management ya PAPU peke yake tafadhali. Management ya PAPU msogea hapa.
wasogee
Picha ya mwisho.
management ya PAPU.
Tena head of delegation wako wengi zaidi ya 30.
Management ya PAPU, mheshimiwa ndo katoa kwa hiyo. Basi. Mwenyewe anataka management. Management ya PAPU wasubiri.
Management ya PAPU msubiri. Naomba lakini msogee huku tafadhali. Muda umekwenda sana. Baada ya picha hii management ya PAPU, Mheshimiwa mgeni rasmi anaondoka. Asanteni tafadhali, naomba muweze kwenda kukaa. Asanteni sana. Management ya PAPU tafadhali, naomba kwa haraka haraka tuweze kupata picha. Management ya PAPU. Yeah, the management of PAPU. I'm sure the translators are on and you have your gadgets. So please, the management of PAPU.
PAPU management.
PAPU management, kindly come forward.
Labda hawako wengi.
Oyuke, where are your people?
Labda ndo hao.
Okay.
Ndo hao hao.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, tumefika mwisho.
Bado.
Bado. Nimeambiwa nisubiri. Asanteni sana, tumemaliza Mheshimiwa mgeni rasmi, na hapo tumefika mwisho wa shughuli yetu. Tunakushukuru sana kwa kuja na kushiriki pamoja na sisi, na sasa tunakupa ruhusa uende kuendelea na shughuli zingine za ujenzi wa taifa. Asante sana Mheshimiwa Rais. Naomba tumpigie Mheshimiwa Rais makofi wakati anaondoka kwenye eneo hili.
Uendelee kusimama. Viongozi wengine naomba tukae kitako tafadhali.
Kiapo cha Naibu Waziri Mkuu Doto Mashaka Biteko.
Mimi Doto Mashaka Biteko naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Doto Mashaka Biteko naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri mkuu, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
What should I do with my Luigi? He's 35 now, but doesn't want to move out. I cook for him, I wash for him.
Allora, why don't you try a Red Bull?
Ornella, where is my mama?
Ah, she's flown.